Yes, mambo vipi mtazamaji wa Singano Media, ni wasaa mwingine wa kuendelea kuyazungumza mengi ya kimichezo kama ilivyo kawaida yetu. Mimi naitwa Ernest Singano, unanipata hivyo katika Instagram yangu Ernest Singano 12, follow na uendelee kusubscribe ili mambo ya kimichezo yasiendelee kukupita, uwe wa kwanza kabisa kuendelea kuzipata taarifa zote za kimichezo sako kwa bako. Tunajua leo ulikuwa ni usiku wa tuzo za TFF ama tuzo za NBC Premier League mwaka wa 2023 2024, mwaka ambao umetamatika wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hatimaye tuzo zimekuwa hewani, tuzo zimeshatoka, tuzo zimejulikana, kila mmoja amejinyakulia tuzo kwa kulingana na alichokifanya. Tuzo ya kwanza ni tuzo ya kocha bora ambapo aligombania Miguel Gamondi kwa upande wa wananchi Young Africans pamoja na kipa wa Coastal Union akiwa pamoja na kipa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tuzo hiyo imeenda moja kwa moja kwa Miguel Gamondi, kocha wa wananchi Young Africans, ambaye yeye aliwasaidia kikosi chake kupata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho la CRDB Bank, na hatimaye amevishwa taji ama amejinyakulia tuzo ya kocha bora wa mwaka wa 2023 2024 Miguel Gamondi. Hatimaye na beki bora wa mwaka amejulikana, beki bora wa kikosi cha NBC Premier League ambaye ni Ibrahim Bacca aligombania akiwa na Yao Kouassi pamoja na Shabalala, lakini Ibrahim Bacca amejinyakulia hiyo tuzo yake kwa kuwa ni beki bora ambapo amewapiku Shabalala pamoja na Yao Kouassi. Ibrahim Bacca amewasaidia wananchi Young Africans kutoa utaji la NBC Premier League pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, lakini amefanya makubwa pia katika kombe la CAF Champions League, nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuzo nyingine ni pamoja na mfungaji bora wa mwaka, mfungaji bora wa NBC Premier League mwaka 2023 2024. Tunamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye aliweka kibindoni mabao 22 hatimaye na ametwaa ama ametawazwa kuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini licha ya hivyo Stephane Aziz Ki pia amenyakulia tuzo ya kiungo bora ambapo alikuwa na Faisal Salum, tuzo ambayo ilikuwa inatolewa macho sana na watu wengi. Hatimaye Aziz Ki ameweza kumpiku Faisal Salum na kuwa kiungo bora wa mwaka 2023 2024. Aziz Ki ambapo alimpiku Faisal Salum, mchezaji wa Azam FC, naye ambaye alifanya makubwa sana katika msimu wa 2023 2024, Stephane Aziz Ki. Lakini tuzo nyingine na MVP, Most Valuable Player, mchezaji bora wa mwaka 2023 2024, tunamzungumzia Faisal Salum Feitoto. Yeye ameweza kumpiku Aziz Ki katika kitengo hiki na hatimaye ameweza kutawazwa na kuwa mchezaji bora wa mwaka 2023 2024 wa NBC Premier League, ambapo na tuzo nyingine ni ya goalkeeper bora ambapo alikuwa Ley Matampi kutokea Coastal Union pamoja na Djigui Diarra wa Young Africans, lakini hatimaye Djigui Diarra amepigwa chini na Ley Matampi, ambapo Ley Matampi yeye amenyakulia tuzo hiyo ya kuwa golikipa bora ambapo amempiku Djigui Diarra. Hii imekaaje? Watu wameweka maswali mengi sana, kwa nini awe Ley Matampi baada ya Djigui Diarra? Hatimaye tuzo imeshakwenda kwa Ley Matampi, kipa wa Coastal Union ambaye amewasaidia Coastal Union kuwa nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2023 2024. Hatimaye tuzo nyingine zimeendelea kutoka za kombe la shirikisho, kombe la CRDB Bank. Kipa bora ameendelea kuwa Djigui Diarra, golikipa wa wananchi Young Africans, ambapo amewasaidia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuwa mabingwa wa CRDB Bank kombe la shirikisho, ambapo Djigui Diarra ametawazwa kuwa golikipa bora. Lakini baada ya hapo TFF hawakwenda mbali, wakaweka wazi kikosi bora cha msimu wa 2000, wakaweka wazi kikosi cha mwaka 2023 2024. Hatimaye kikosi bora cha mwaka huu ni hiki hapa, wamekiweka wazi. Golikipa ni Ley Matampi kutokea Coastal Union, namba 2 ni Yao Kouassi kutokea katika kikosi cha wananchi Young Africans, lakini namba 3 ni Mohamed Hussein kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namba 4 ni Jobu pamoja na Mudathir Yahaya, Maxi Mpia Nzengeli kutokea katika kikosi cha wananchi Young Africans, Mudathir naye akitokea katika kikosi cha wananchi Young Africans, Faisal Salum kutokea katika kikosi cha Azam FC, kikosi cha wanalambalamba kutokea pale Chamazi. Lakini namba 9 ni Waziri Junior ambaye ameshika namba 2, namba 3 nyuma ya Aziz Ki. Faisal Salum yeye ni kutokea KMC. Lakini namba 10 ni pamoja na Aziz Ki ambapo yeye ametoa tuzo hiyo ya kiungo bora pamoja na mfungaji bora wa mwaka 2023. Lakini namba 11 ni Kipre Junior kutokea katika kikosi cha Azam FC wanalamba lamba, ambapo Azam FC wameingiza watu wawili ama wameingiza wachezaji wawili katika kikosi bora cha mwaka, huku Young Africans wakiwa wamemuingiza Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya pamoja na Dickson Job Yao Okwasi. Wao ni wachezaji wa Young Africans ambao wameingia katika kikosi bora cha mwaka. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Hussein amehusika katika kuingia katika kikosi bora cha mwaka, yeye akiwa ni mmoja namba 3 fullback kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Waziri Junior yeye ni kutokea katika kikosi cha KMC, kikosi cha watoza ushuru jijini Dar es Salaam. Tuzo zimeendelea kutoka, tuzo ya goli bora la mwaka, goli bora likiwa limetokea katika kikosi cha Azam FC, Kipre Junior akiwa amejinyakulia goli bora la msimu wa 2023 2024 kwa upande wa TFF, huku refa bora akiwa ni Gija ambaye amefanya vizuri sana ama amechezesha vizuri sana kwa msimu wa 2023 2024 na hatimaye amejinyakulia tuzo ya kuwa refa bora wa mwaka huo 2023 2024. Usiku wa tuzo umefanyika hii leo katika ukumbi wa Dome pale Masaki. Hatimaye kila kitu kimejulikana, kila kitu kimekuwa wazi. Aliyestahili kutoa tuzo ameipata. Kama nilivyozungumzia hapo awali, Miguel Gamondi ndiyo kocha bora wa msimu 2023 2024 kwa NBC Premier League ambaye amefanya vizuri sana katika kombe la NBC Premier League pamoja na CAF Champions League wakiwa wamefika robo finali. Mambo yameendelea kwa mengi sana katika upande huo wa tuzo. Mimi naitwa Ernest Singano, sako kwa wako, usisahau kusubscribe ili mambo yaendelee kwa mengi sana ya kimichezo. Asante.